Swaga ng'ombe wako, akaswaga. Alipozitoa akaitwa njoo. Alipoenda pale, sasa ulikuimbia nini? Akapigwa. Akaambiwa nenda. Yote hayo ni maonevu.
Ni kikao cha wafugaji katika wilaya hii ya Itilima mkoa wa Simiyu, ambapo leo wanakutana na mlezi wa chama cha wafugaji Tanzania Joseph Makongoro, lengo ikiwa ni kusikiliza kero ambazo zinawakabili. Makongoro anachukua nafasi hii kuwaeleza wafugaji hawa kuwa serikali ipo katika hatua za mwisho kuhakikisha inaunda chombo mahususi ambacho kitaweza kutatua kero za wafugaji hapa nchini.
Mwezi uliopita kuna ng'ombe kweli zilichukuliwa, zilikuwa kijijini. Sasa mtu aliyekuwa anachunga, walikuja hawa magemu, wana gari wanakimbiza, wakaja wakasimama. Yeye akaokopa akakimbia. Baada ya kukimbia zile ng'ombe zikasogea sasa pale pale nani hifadhini. Baadaye akajifikiria, si ng'ombe zangu nilikuwa nazo kabisa huku, kwa nini nisiende? Akaenda. Wakamuita, ehe, kwa nini ulikimbia? Ah, mlinitisha nyinyi. Ah, swaga ng'ombe wako. Akaswaga. Alipozitoa akaitwa njoo. Alipoenda pale, sasa ulikimbia nini? Akapigwa. Akaambiwa nenda. Yote hayo ni maonevu.
Changamoto tunayoipata kwenye hifadhi ya wanyama, yaani hata wale ndama tu wadogo wa ng'ombe tu wakitoroka, ukikamatwa, kuna maeneo yanaitwa sehemu ya Rungwa, kuna kituo cha Rungwa wanapigwa. Ukifika pale, hata kwamba bwana, hizi ndama zilitoroka hata hapa maeneo, zikafika maeneo haya, kukamatwa, unaenda kuongea pale na wale wa magemu wanakupiga viboko pale, wanakupa maazabu, hawajali za mzee. Nao ni changamoto pia.
Unajua sisi watu wa ukanda wa huku mifugo yetu tunakamatiwa sana inapokaa kwenye ukanda wa hifadhi. Na tunapokamatiwa mifugo yetu tunadaiwa fidiwa. Je, wewe kama mlezi wa wafugaji Tanzania unatusaidiaje watu wafugaji wa ukanda huu, kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa?
Hili limekuwepo tatizo na tumepoteza mifugo mingi sana. Sasa mimi kama kiongozi wa kitaifa, kwa muda ambao nimechukua nafasi yangu, nimeshashughulika na Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba kutatengenezewa taasisi itakayodili tu na mifugo, kwa sababu mifugo hasa ng'ombe tusemee, inapokamatwa inahusisha karibia wizara tano. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ameahidi kwamba ataunda chombo ambacho kitashughulikia hili tatizo. Huu onevu utafika mwisho. Yako mambo mengi yanayosababishwa na huu onevu, lakini kubwa ni tamaa ya baadhi ya wahifadhi na rushwa. Haya mambo tutayapigania na tutahakikisha yamekomeshwa, kwa sababu sisi watu wa Itilima au wa Tanzania kwa ujumla tuna kazi kuu mbili ambazo ni ufugaji na ukulima. Full stop, si ndio? Sasa itawezekana vipi tuwe tunanyang'anywa mifugo yetu, mingine inawekwa ndani mle mpaka inajifia? Tunakuwa tunawasaidia vipi wananchi wetu kuinuka kiuchumi?
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.